Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Lakini na viongozi wenzangu ambao tuko meza kuu. Tumekutana leo ama tumeitisha kikao hiki cha leo kwa ajili ya kuongea na wenzetu wanahabari. Lakini pia ni lengo letu kwamba ujumbe wetu ufike kwa wanachama wetu, lakini kwa wapenzi wetu na mashabiki wetu. Kuna sakata lililoko mbele yetu ambalo ni sakata la mchezaji wetu Feisal ama Feitoto na klabu yetu ya Young Africans. Sisi kama matawi tumeona kwamba hili ni swala la kisheria na tumewaagiza viongozi wetu walifuatilie kwa masuala ya kisheria ili kila mwenye haki yake ipatikane. Sisi kama viongozi wa matawi, kwa niaba ya wanachama, hatuna sababu ya kumzuia mchezaji kuondoka ndani ya klabu ya Yanga. Hatuna sababu ya kumzuia mchezaji kuondoka ndani ya klabu ya Yanga endapo atafuata taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu walifuatilie kwa kisheria. Kama Fei atafuata taratibu zilizowekwa, wamruhusu Fei aondoke, kwa sababu haya ni maisha yake, ni maslahi yake. Hatuna sababu ya kumzuia Fei. Kama tunavyopata wachezaji wa wenzetu, na sisi tusio kikwazo cha kuzuia wachezaji wetu kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, lakini pale tu wanapofuata taratibu. Kwa ni juu ya viongozi wetu kuangalia kanuni zinasemaje, taratibu zikoje, ili Fei aondoke kwa usalama ndani ya klabu yetu. Lakini swala Fei halikuja hivi hivi tu. Swala Fei halikuibuka tu hivi hivi lenyewe. Ina maana kuna watu wako nyuma ya Fei. Na hili ndio kubwa ambalo tutalizungumzia leo. Hatuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba nani yuko nyuma ya Fei. Hatuna ushahidi wa moja kwa moja. Lakini tunadhani ama tunahisi kwa mazingira yalivyo kuna mtu yuko nyuma ya Fei ambaye ndiye anayemwelekeza Fei. Sasa huyu ndiye adui yetu. Huyu ndiye ambaye tunapaswa tumzungumzie sisi kama viongozi wa matawi. Akili yetu inatutuma kwamba huyu aliyoko nyuma, japo hatuna ushahidi wa moja kwa moja, lakini tunadhani Azam wanahusika na sakata lote hili. Azam wanahusika kwa sababu mazingira yanajionyesha kufuatia kauli za watendaji wao wanavyozungumzia swala hili, inatupelekea kuona kwamba pengine Azam ni mhusika wa hili swala. Lakini Azam ni mdhamini wetu kama Young Africans. Azam anatulipa fedha kila mwezi, tena hela nzuri tu. Lakini sisi tunamtangazia biashara zake. Kwa hiyo sisi na Azam tuna ushirikiano wa kusaidiana. Tumtangazie biashara zake, lakini yeye atulipe ujira wetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa matawi tumeona kwamba Yanga kupambana na Azam inakuwa ngumu kwa sababu tayari tuna ushirikiano na Azam kibiashara. Kwa hiyo tulichoona ni kwamba tuwaagize viongozi wetu ama tuwaombe viongozi wetu wafanye utafiti, wafanye uchunguzi wa kina. Ikigundulika kwamba Azam wanahusika na sakata hili, ni bora waangalie mkataba wetu na Azam. Waangalie mkataba tulionao na Azam ili ikiwezekana wauvunje mkataba huo. Kwa nini tunasema hivyo? Hatuwezi kupambana na Azam nje ya uwanja wakati anatulipa fedha, wakati tunamtangazia biashara zake. Ni bora tujitoe kwake ili tukacheze naye, tukapambane naye nje ya uwanja tukiwa hakuna mtu anayemhofia mwenzake. Hatushindwi kupambana na Azam kama ni kweli, hatushindwi kupambana na timu yoyote ama Azam, hatushindwi. Tumekumbukia matukio ya nyuma yaliyotokea. Mtakumbuka kwamba wakati Azam anamchukua Mrisho Ngassa hapa, ni kipindi ambacho tulikuwa tunamhitaji Mrisho Ngassa kwa hali na mali hapa Yanga. Ngassa alikuwa ni kipenzi cha wana Yanga.
Lakini Azam walipogundua hivyo, tena kipindi muhimu, wakaja wakatuchomolea Ngasa hapo. Kwa mwamba wao huo huo, kwa ukubwa wao wanaona kwamba wao wana fedha hivyo hivyo, walituchukulia Domayo hapa. Domayo alikuwa ni kipenzi cha Yanga kama unavyoona leo Faisal. Domayo tulikuwa tunamhitaji Yanga. Alikuwa ni mchezaji tunamtegemea ndani ya klabu ya Yanga. Lakini Azam wakaja wakamnyofua Domayo kipindi ambacho tuna shida sana na Domayo. Wakatumia uwezo wao kifedha, wakatondolea Domayo ndani ya Yanga. Lakini Azam hao hao walituchukulia Ngoma. Mtakumbuka Ngoma alitufungia mapiopio miguuni hapo akidai anaumwa. Kulitokea mzozo kati ya madaktari wa Yanga na madaktari wa Ngoma. Daktari wa Yanga anasema Ngoma haumwi, daktari wa Ngoma anasema Ngoma anaumwa. Ngoma kaibukia Azam, kafungua mapiopio na kacheza mpira. Kwa hiyo tunadhani kwamba huu ni mwendelezo. Ndio maana tumesema hatuna ushahidi, lakini viongozi wafanye utafiti, wafanye uchunguzi, wakibaini ni kweli, hatushindi kupambana na Azam. Tunaweza kupambana na Azam. Tunahitaji tupambane na Azam tukiwa wote tuko uwanja ulio sawa. Tutapambana naye, tutacheza naye nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja hatutishi. Sasa nje ya uwanja, kwa sababu anatumia fedha yake, tumesema na sisi tuna watu. Tumesema hii ni timu ya wananchi. Kama ni timu ya wananchi hatuwezi kuogopa mtu yoyote. Kwa hiyo tumewatahadharisha Azam, kama ni kweli watakuwa wamehusika, tutawaagiza viongozi wavunje mkataba na Azam bila kuogopa. Hatuna sababu ya kuendelea kuwa wanyonge ndani ya nchi yetu. Hatuna sababu ya kuendelea kuonewa ndani ya nchi yetu. Fei ni mchezaji wetu, tulikuwa tunampenda, ni kipenzi cha wanayanga. Leo anachomolewa kipindi ambacho tunakwenda kwenye mashindano ya kombe la shirikisho kesho kutwa tu. Tunaona huu ni mwendelezo wa kutudhoofisha. Kwa hiyo tunawaomba wenzetu wa Azam, kama ni kweli, tunawaheshimu sana kina Yusuf Bakhresa, tunamheshimu kaka yake Abubakari, tunaamini ni watu wanaopenda maendeleo ya soka la nchi hii. Kama ni kweli tunaomba waache, vinginevyo viongozi wa Yanga fanyeni kila mwezalo ili tukapambane na Azam tukiwa tuko free. Tunashindwa kupambana na Azam kwa sababu anatulipa hela kila mwezi. Tunashindwa kwa sababu tunamtangazia biashara zake. Sasa ni bora tukae neutral, hakuna anamtegemea mwenzake, tukapambane nao. Lakini lingine ambalo tumeona tuongee na ninyi, kuna mtu anazunguka kwenye vyombo vya habari huko anajiita katibu wa baraza la wazee. Tunaomba ieleweke kwamba yule si katibu wa baraza la wazee. Katibu wa baraza la wazee ni huyu hapa. Simama mchini. Huyu ndiye katibu wa baraza la wazee Young Africans, Bosco Mchimbi. Huyu anayezunguka kwenye vyombo vya habari kwa kusema yeye ni katibu wa baraza la wazee, tunaomba mumpuuze, ongeeni naye kama waandishi, kama mnavyoongea na mshabiki wa Yanga, kama mnavyoongea na wapenzi wa Yanga wengine, lakini asijipakazie, asijipe vyeo kwamba yeye ni katibu wa baraza la wazee. Si katibu wa baraza la wazee. Hili nitaka nilifike kwenu na wana Yanga wote walielewe hivyo. Ndugu zangu, la mwisho kwangu kama mratibu wa mkoa, tunaenda kucheza, tunaendelea na ligi yetu. Jumamosi tuna mechi, ni mechi ngumu, ni mechi muhimu kwetu. Tunacheza Manungu, tunacheza na timu kubwa ambayo ina uwezo. Kwa hiyo kama viongozi wa matawi tumejipanga kwenda kuisupport timu yetu kule Manungu. Uongozi umejipanga, umeandaa timu vizuri, timu iko vizuri. Tunakwenda kucheza na Mtibwa ambao tunawaheshimu kwamba ni timu kubwa, ni timu nzuri, ni timu yenye uwezo kama zilivyo timu nyingine. Asanteni sana. Hii ndio taarifa yangu kwenu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.